Naam, ndugu yetu, kuna hiki kitu kinaitwa molasses, ni maji fulani hivi yana sukari nyingi sana na ni tamu sana. Sasa sukari iko humu ndani ni nzito nzito hivi, ni nzuri sana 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 kwa mifugo. Inatumika kwa mifugo mbalimbali kama vile ng'ombe, nguruwe na mbuzi na wanyama wengine wa kufugwa, lakini leo tutaenda kuangalia namna gani hii molasses ina faida kubwa kwa kuku. Tutaenda kuona faida kama 10 hivi ambavyo tumekuandalia kwa siku ya leo uweze kuzifahamu. Endapo kama kuku wako watakula hii molasses, basi watapata hizi faida 10 na zitakusaidia wewe kama mfugaji katika kuimarisha afya ya kuku, kwa sababu afya ya kuku ndio pesa yenyewe. Ndugu yetu, sisi ni Agalus TV, tunaomba uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika somo la leo, tukaone faida hizi 10 za molasses. Molasses ndugu yetu ina madini mengi sana na vitamini nyingi sana ambazo zipo ndani ya molasses, na madini au vitamini zilizopo humu ndani zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kuimarisha afya ya kuku wako. Kwa kuku anayekula molasses basi ana uwezekano mkubwa sana kupata madini kama ya calcium, madini ya iron, madini ya potassium, madini ya magnesium na madini mengine mengi sana, ambapo madini yote haya ni muhimu sana katika mwili wa kuku. Ndugu yetu, molasses vile vile ni chanzo kikubwa sana cha nguvu kwa kuku. Yaani kuku endapo kama atapewa hii molasses na akala, basi uwezekano wa kupata nguvu kwa haraka unakuwa mkubwa zaidi. Na ndio maana kwa kuku yule ambaye hasa ametoka labda kuumwa au kuku ambaye ameishiwa nguvu, basi kama utaweza kumpa aina hii ya sukari ya kala, basi uwezekano mkubwa sana wa kupata nguvu unakuwa mkubwa vile vile. Uwezo mkubwa sana katika kuondoa sumu kupitia kwenye kuharisha kwa kuku. Yaani kama ina flush out ile sumu ambayo imetokea amekula kuku, au kama kuna sumu yoyote katika mwili wa kuku. Vitamini na madini yaliyopotea, kama tulivyosema hapo, molasses yenyewe ina vitamini au ina madini mengi sana. Kwa hiyo ikitokea kuku yule ambaye hasa aliyekuwa ametoka kuumwa au anayeumwa au anayeharisha, kwa hiyo kuku anayeharisha mara nyingi sana huwa anapoteza madini mengi sana katika mwili wake. Molasses ndugu yetu ni tiba nzuri sana katika kurudisha vitamini na kurudisha madini, na ndio maana moja ya faida vile vile ya molasses inatumika kama tiba kwa ajili ya kuku anayeharisha, kwa sababu kuku anayeharisha, kwa sababu kama hivyo anavyopoteza madini, basi ukimpa molasses uwezekano wa kurudisha zile vitamini na madini yaliyopotea kupitia kwenye kuharisha unakuwa mkubwa, na hivyo rahisi sana kuweza kufunga au kuacha kuharisha. Molasses ni tiba vile vile kwa ajili ya kuku anayeharisha. Ndugu yetu, molasses ina uwezo mkubwa sana katika kuongeza hamu ya kula kwa kuku, yani ile appetite. Kuku ambaye hali na ajisikii kula, na hii ni mbaya sana kwa kuku, kwa sababu kuku asipokula basi uwezekano mkubwa wa ugonjwa kuongezeka unakuwa mkubwa zaidi, au ni dalili mojawapo ya kuanza kuumwa. Lakini molasses inamsaidia kuku kwa kiasi kikubwa sana kuongeza hamu ya kula na kuku kupenda kula mara kwa mara, na hii itamsaidia katika kujenga afya yake. Ndugu yetu, molasses ina uwezo mkubwa sana katika kuongeza uzito wa kuku. Yaani kuku anayekula molasses ana uwezekano mkubwa wa kuwa mzito zaidi kuliko yule kuku ambaye hali au ajala hiyo molasses. Kwa sababu molasses ina madini ya chuma au zile iron, na iron ni moja ya madini ambayo ni mazuri sana katika kusafirisha gesi au ile hewa ya oksijeni katika damu. Inasaidia au inasaidiwa kiasi kikubwa sana madini haya ya chuma. Kwa hiyo kuku anayekula molasses au ukimpa kuku wako molasses, basi usafirishaji wa hewa hasa hewa ya oksijeni katika mzunguko wa damu, yani kwenye damu mle, unakuwa mzuri sana. Kwa hiyo kuku anakuwa mchangamfu na kuku anakuwa na afya njema sana endapo kama atakula hiyo molasses. Ndugu yetu, molasses ina uwezo mkubwa sana katika kuongeza utagaji. Na kwa nini? Kwa sababu kwenye molasses kuna madini ya calcium, ambayo madini ya calcium yanasaidia katika kuimarisha utengenezaji wa yai. Lile ganda la nje katika yai ni moja ya madini ambayo yanahusika kwa kiasi kikubwa sana, ni madini ya calcium. Kwa hiyo molasses ina madini hayo, na utagaji wa kuku utaongezeka kwa kiasi kikubwa sana endapo kama atapewa hiyo molasses. Ndugu yetu, Kama vitu vyote hivyo vitakaa vizuri, yani afya ya kuku itakuwa nzuri, basi uwezekano mkubwa wa kuku kukua unakuwa mkubwa vile vile. Yani kuku anayepewa molasses anakuwa kwa haraka zaidi kuliko yule kuku ambaye hajapewa molasses. Sasa endapo kama unahitaji kuku wako kuwa boost waweze kukua kwa haraka, basi wewe ni kiasi cha kuchukua molasses na kuweza kuwapa kuku wako. Namna gani utakavyoweza kuwalisha molasses? Tunaomba uendelee kubaki kwenye chaneli hii hii. Katika somo utakalofuata tutaenda kukuonesha au tutaenda kuelekeza namna gani ya kuweza kutumia molasses. Cha kufanya wewe uendelea kusubscribe ili uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii. Twende tukaone faida zingine za molasses ambayo ni kuongeza kinga katika mwili wa kuku dhidi ya magonjwa. Yetu molasses ni tiba nzuri sana au ni kinga nzuri sana dhidi ya magonjwa. Yaani kuku anayekula molasses basi uwezekano wa kuumwa unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo unaimarisha kinga yake kwa kasi kubwa sana. Ndugu yetu, sukari hii nina faida nyingi nyingi. Leo tumekuletea hizo 10, na wewe kama mfuatiliaji wa Agalus TV ukaweze kwenda kujifunza. Kama una swali lolote ile au eneo lolote ambalo hujaweza kulielewa, basi utakaribishwa hapo na kuweza kuandika komenti yako na sisi tutakusaidia vile vile.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.